Akae huko Nairobi, akae boardroom na wale wafanyibiashara, na akae na deep state, na akae na system. Lakini hawa viongozi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, mimi nawashukuru sana kwa sababu muungano yenu si muungano ya kutafuta viti, si muungano ya kibinafsi, lakini ni muungano ya kuleta uhuru na kuisaidia Wakenya kwa upande ya uchumi. The unity of these three leaders and all of us who are working with them, it's not about power. It's not about power sharing. It is about saving the nation of Kenya from the debt crisis, from extrajudicial killing and disappearance of innocent citizens, from violating and abrogating the Constitution and the rule of law and killing the Bill of Rights. Sisi hatujaungana kwa sababu, na unaona hapa makabila zote za Kenya, na mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, huyu Musalia Mudavadi na huyu Wetangula, hawa si viongozi ya jamii ya Waluhya. Kama jana ulikutana na Waluhya, basi wewe ulidanganywa. Musalia Mudavadi ana historia ya kiongozi ya nchi. Alikuwa waziri wa fedha, alikuwa makamu wa rais, alikuwa deputy prime minister, ana wajumbe kutoka pwani, ana wafuasi kila pembe la Kenya. And you want to demean the character and the person of Musalia Mudavadi. Huyu Wetangula ndio alikuwa katika wizara ya mambo ya nje. He has been one of the longest serving foreign minister. Huyu ni mtu anajulikana kila pembe la Kenya. You want to demean him. Mr. President, do not demean the character and the person of national leaders. Ulitumia vibaraka katika chama cha Ford Kenya miaka 4 to undermine the leadership of Musalia Mudavadi and Wetangula, na hatuwezi kubali hiyo. Ya pili, nyinyi wa Kenya, mimi nataka munisikize sana. Leo tuko Afraha, Friday tuko Bungoma na tutaenda kila pembe. The die is cast. The candidates are known. The parties have been defined. Wewe ukitaka kuchagua kibaraka ya serikali ya wale mabonyenye wafanyibiashara ambayo wanakaa Safari Park, wewe ukitaka kuchagua deep state, wewe ukitaka kuchagua system, wewe ukitaka kuchagua ufisadi, wewe ukitaka kuchagua wale wanavunja katiba na sheria ya Kenya, wewe pigia ule mzee wa kitendawili. Wewe ukitaka kuunganisha Kenya, if you want to unite the people of Kenya, if you want to fix the economic issues we are facing, if you want to deal with the matter of extrajudicial killing, if you want to create employment for our young people, wewe pigia kura William Ruto, Musalia Mudavadi na Wetangula. Mashindano ni kati ya wale ambayo wanaunganisha Kenya na wale ambaye kila usiku. And I want to tell our competitors, you tell us you want to unite the people of Kenya, and on the other hand, every day you are forming political parties based on region and ethnical connotation. Bwana Mheshimiwa Rais, tafadhali usitenganishe Wakenya wa kabila zote. Hapa Nakuru ameanzisha chama ya Lee Kinyanjui. Huko Pwani.
Chama ndugu yangu Governor Kingi hapo Rift Valley, tunajua zile vyama ya serikali. Huko North Eastern ile chama ya Upya ni chama ya serikali. You cannot talk about the unity of the country and during the day and at night you are funding and financing ethnic, regional and political and village political parties. Mr. President, you need to be very honest. Na jana mimi naona wakati wa viongozi wa Waluhya, mimi nataka niambie viongozi wa Waluhya, tafadhali, zile maneno ya kwenda Statehouse kukula ugali iliisha na mzee Moi, kwa sababu mzee Kibaki amekataa. Kibaki refused ethnic patronage leadership. Sasa kila kabila, jana ilikuwa ni Waluhya, kesho utaita wale vibaraka wa Kalenjin, kesho kutwa utaita vibaraka wa Somali. Wewe unaunganisha nchi ama unatenganisha nchi? Watu wa Nakuru tumewaletea hapa, ndio tulianzisha chama cha URP na TNA kushika serikali. Kweli si kweli? Tulikuja hapa tukaanzisha chama cha Jubilee. Nakuru has a history of being the town that sets the next government. And I have no doubt today we have started a journey to fix our country and get the next leadership of this country led by Musalia Mudavadi and Wetangula and my brother and dear friend, the deputy president. Nikisema kumalizia na tusikizane vizuri.